Tunakushukuru Yesu mwana wa Mungu kwa ulinzi wako. Asante kwa mkutano wa amani. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa ule umoja. Asante kwa kuitikia ule wito kutoka kwako Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa uzima ambao ulimwachalia mtumishi wako. Asante kwa uzima wa kila mmoja ambao ulimwachalia. Tukupe nini Yesu mwana wa Mungu? Tukurejeshe nini Mungu wa mwanzilishi? Acha tulisifu jina lako na kulitukuza. Asante Yesu. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nasema nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Baba, nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mimi nauliza kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nasema nani kama wewe Yesu? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Baba, ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Baba, nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, sema hakuna, hakuna. Mwingine kama wewe Bwana. Oh, sema hakuna, hakuna. Mwingine kama wewe Bwana. Oh, sema hakuna, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, sema hakuna, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kwa kweli hakuna aliyefanana na Mungu wa mwanzilishi. Halinganishwi, hafananishwi. Yeye ni wa pekee. Wema wake ni wa pekee. Amani yake ni ya pekee. Furaha yake ni ya pekee. Uzima wake ni wa pekee. Pendo lake ni la pekee. Hakuna kama yeye. Ukijisikia kusema shukrani kwa Mungu wa mwanzilishi, wewe sema shukrani. Sema nashukuru Mungu wa mwanzilishi. Hauzuiliwi. Mengi amekutendea na atazidi kutendea. Oh, sema hakuna.
Kuonyesha Mungu wetu yuko pamoja nasi.
Showing that God is together with us.
Kuonyesha Mungu yuko pamoja nasi.
It shows that God is together with us.
Sasa hata kama wewe huoni la kuokoka kwalo,
So if you don't see anything that you can be saved in, that's already enough sign.
hiyo tayari ni ishara tosha hiyo. Watu hawa wote anayewapa amani ni nani?
All these people, who gives them peace?
Anayewapa kutulia ni nani?
Who gives them to settle?
Anayewapa kutotukanana ni nani?
Who gives them not to insult one another?
Ni Mungu wa mwanzilishi.
It's God. God of our founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo peke yake waweza kushangaa nalo, hata useme kweli Mungu yuko pamoja nasi.
You can be amused with only that. And you say, truly, God is together with us.
Hilo peke yake hilo waweza kushangaa nalo, hata kama una mahali wa sita sita,
You can be amused with that. If there's a place you're hesitating,
uone nastahili mimi kupenda zaidi,
you see you deserve to love more, and you stop hesitating.
uache kusita. Laweza kukufanya useme kweli Mungu yuko pamoja na hawa watu,
You can say that God is together with these people.
wacha na mimi niingie ndani.
Let me now get in.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana mwanzishi alikuwa akasema,
So the founder mother used to say,
ukitaka kuokoka ni ujaliwe kushangaa.
if you want to be saved, you should be amused.
Ujaliwe kushangaa.
Be unable to be surprised.
Ushangae.
You be surprised.
Ukijaliwa kushangaa kwa kila jambo, kushangaa watu kama hawa wakae wale wanywe washibe.
If you're unable to be surprised in everything, you'll be amused. This kind of people, to stay here, eat and be filled.
Wengine wanashangaa vitu vyatoka wapi.
Some get amused, where do these things come from?
Haleluya.
Hallelujah.
Walileta vitu vyao wenyewe, huyu kidogo, yule kikubwa, yule kidogo, yule kikubwa,
They brought their own things. This one brought something little and others plenty of it.
wamekula
They ate.
na hatukosi vikapu 12.
And we don't miss out the 12 baskets.
Vikapu 12 hatukosi.
12 baskets, we don't miss it.
Amen.
Amen.
Basi hilo, hata kama ulikuwa wa sita sita,
So that, even though you're hesitating,
hujaingia ndani, umeingiza kichwa lakini mwili uko nje.
you've not got in, you've just put your head, but the body is still outside.
Ingia ndani.
Come in.
Wewe uliye hapa, uliye nje, ingia ndani.
You here or outside, come in.
Ndani mwa Kristo Yesu.
Come in in Christ Jesus.
Unachelewa.
You're being let.
Haleluya.
Hallelujah. You're being let.
Nachelewa. Ndio nikawaambia wandugu, umetoka Uganda, umetoka Kenya pembe gani, umetoka Tanzania, waja kila mkutano, hujaamini Mungu yuko, bado wachunguza tu, sijui watu hawa hii ni kweli.
I told brothers, you've come from Uganda, from Kenya, in whatever corner. You've got from Tanzania. You come every crusade. You've not believed that God is there. You're spying, is it true?
Utakutana Yesu bado wachunguza,
You'll be found by Jesus, you're still spying.
bado hujaamini hii ni kweli, bado hujaamini Mungu yuko pamoja nasi.
You've not believed that this is true. You've not believed that God is together with us.
Wewe bado una shaka tu wa sita sita.
You're still worrying and doubting.
Yafanana kama uliokoka jana,
It looks like you got saved yesterday.
hujakuwa na hakika.
You've not got the surety.
Utakutwa na Bwana Yesu bado una shaka.
Jesus will find you. You're still doubting.
Ingia ndani.
Get in.
Nachelewesha Mungu kufanya kazi na wewe.
You're making God let in working with you.
Haleluya.